Mgaga na upwa hali wali mkavu ni methali maarufu sana inayotumika katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, hasa pale wanawake wanapojikita katika shughuli za maendeleo na kujipatia kipato. Maeneo ya Forodhani pamoja na Shangani, watembeza watalii wanawake hutumia maeneo hayo kuegesha baskeli zao za umeme kusubiri wageni, na hapa wanaelezea furaha yao baada ya kujikita katika kazi hiyo.
Nina furaha sana. Kwa sababu gani? Sisi wanawake tunatakiwa na sisi tuwe, yani tuwe zaidi, tusiwategemee sana wanaume. Sisi wanawake hatutakiwi pia kudharauliwa, kwa sababu pia na sisi tunataka tujitegemee wenyewe. Hatutaki vile kila siku tuwategemee wazee ama tuwategemee wanaume. Kwa mfano mzuri, ukisema mtegemee mwanaume, kama wewe msichana, kama sasa hivi mwenye umri tufanye 21, miaka 19, hutakiwi tena kumtegemea mwanaume, unatakiwa upambane ili nao uweze kujikimu mahitaji yako unayoyataka mwenyewe.
Kila jambo halikosi kasoro na bandu bandu huisha gogo, kwani wanawake hawa hupata changamoto nyingi wakati wakitekeleza majukumu yao.
Watu sana wanaume wanakuwa wanatufanyia dharau sana. Mtu ukimwambia kunja miguu yako, anakuwa saa ingine hawataki hasa kukunja. Yaani mpaka mtu unamfikia hivi, ye bado ameweka mguu wake. Inapelekea tukitaka sisi kupita na zile baskeli, inapelekea saa ingine tunaingia katika mashimo kwa ajili ya kuwakwepa wao tu na kuharibu mipira. Iko hivyo yani. Na maneno ya watu, kejeli, watu wanafanya dharau.
Ndio kwanza biashara mpya katika Zanzibar, kwa watu wengi wanaishangaa.
Soshe Hezo ni mwanzilishi mwenza wa baskeli za umeme. Anaelezea kilichowasukuma kwa kusanya watembeza watalii wanawake katika eneo hili la Mji Mkongwe.
Kubadilisha ile tabia, yani kubadilisha opinion kwamba wanawake pia tunaweza.
Ndani sisi kazi zetu zinategemea wageni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko vizuri na nashukuru kwamba tumepata sehemu ya kukaa hapa. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ama kweli Zanzibar njema na atakaye aje. Nami najivunia kuwepo Zanzibar, maana najionea utalii wa ndani katika Mji Mkongwe nikiwa katika baskeli hizi za umeme. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.